Alande analeta swala ambalo ni muhimu sana, tunatakana tuangalie sisi kama wasanii wa Kenya, kwa sababu siku nyingi tumekuwa tukizungumzia swala la kuweza kubadilisha industry na kufanya tuweze kufanya vizuri kama jinsi inavyotakikana au kama jinsi wasanii wengine wanafanya Afrika. Na tunapozungumzia Afrika tunaanzia mwanzo na majirani zetu ambao ni of course wa Tanzania, wanafanya vizuri sana katika muziki. Na si eti kwa sababu wanaimba mapenzi yenyewe, sijui kwa nini. Na labda ukiangalia zile nne ambazo wanazungumzia, zile nne za kwanza zinatokea katika lebo moja. Kwa hiyo tuangalie pale Tanzania mwanzo. Sijui kama unatokea Tanzania, yani tumeassume tu kwa sababu unaweza ukawa tu umelelewa pale kulingana na jinsi ambavyo unazungumza, lakini utatuambia mwenyewe. Kwa hiyo ukiangalia mwanzo, ile lebo inafanya nini ambayo ni tofauti sana na wasanii wengine Tanzania kiasi cha kwamba wana shine? Alafu zaidi ya yote ukipimanisha na Kenya, kwa sababu umeandikia wasanii wa Kenya na umewaandikia wasanii wa Bongo, na ninajua lazima ufanye research uweze kujua okay, sawa, Wakenya wanapenda mziki yao iende namna hii au Wabongo wanapenda hivi. Kwa hiyo ni nini ambacho kinaleta utofauti huu kiasi cha kwamba wanatuzidi na ni kitu ambacho tumekubali?
Kwanza kabisa nizungumzia, ukisema hiyo lebo unazungumzia Wasafi, si ndio?
Ndio hivyo.
Okay, Wasafi ile ni kampuni. Unajua, ngoja nikwambie kitu moja, kuna kitu ambacho wafahamu, labda nimuongelee japo sipenda kumuongelea. Diamond ni msanii ambaye kichwani chake, kichwani mwake yeye ni mfanya biashara mbali na usanii. Anajua nini anafanya, afanye tu mali amefanya, unaelewa?
Ndio.
Hata nyimbo ukisikia kiimbo anasikia kula nyimbo kwa hisia, hata kama hajaandika nyimbo yeye.
Kweli.
Utafikiri kama yeye ndo yani anaivaa ile kitu.
Ndio aliandika. Yeah.
Hata kwenye video zake utaona vile ilikuwa inaonyesha mazingira fulani, anayavaa ya mazingira. Hiyo ndo msanii kwanza inabidi iwe vile, hilo la kwanza. Afu kwa hiyo kwa lebo nzima kuna vile kwa treat lazima wakae vile.
Kweli.
Ikiwa ni nyimbo ya kudansi wataka kudansi, ya kiswaga wataka kuswaga. Ile nyimbo ambayo unasikia mazingira kama mtu uko down, utaona mtu kweli anavaa mazingira kwa down. Ukana yuko tayari kugharamikia gharama nyingi. Unaona video kama cheap lakini gharama yake nyuma ni nyingi. Kwa siku watu wanaona kama kama video kali imekuwa hivi na hivi na hivi, lakini jamaa aliamua kuinvest serious.
Kweli.
Lakini pia tukija kwenye eti kusema mapenzi wa Tanzania, tofauti ya Tanzania na Kenya. Ngoja nikwambie walisema hivi. Nje kawaida kabisa huku mtaani watu hawaelewi sana Kiswahili sana hapa Nairobi.
Ndio.
Ushaelewa? Huo ni ukweli. Wanaelewa Kizungu kidogo, Kiswahili kidogo na Kilugha kidogo. Lakini maajabu yako hivi. Kuna kitu ambacho nilinotice. Mimi nimeelewa Tanzania. Ndio na Kenya pia ni Tanzania. Kuna kitu ambacho niligundua kwamba Kenya, Nairobi nilipofika hapa nigundua hata mimi nilisikia muziki kwenye gari nikaa sielewi. Ila tu unaona tu wanaipenda. Na wengi tu nyimbo naelewa. Ah, mimi sielewi.
Hamna.
Na yeye pia haelewi. Nyimbo ya Kijamaika wapi bali tunapiga muziki na dunda dum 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 watu wametikia nao. Sasa hiyo ndio tofauti kwa hivi. Unajua Tanzania imekuwa tumeonekana kama tuna nature kuwa wanyonge wanyonge sana. Si kama ni unyonge. Tumezoea kushika ujamaa na sisi nisemeje? Hatujazoea kushikia eti makelele, tumeweza kusikia kati ya makelele kuna nini ndani. Ushaelewa? So eti kama nyimbo inapiga tu kini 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 kini.
Sio hivyo.
Hiyo kwa kule hawajazoea hivyo. Hata kama sikia kini kini utasikia kuna mtu anashika maneno kama maneno jamaa aliandika sense hapo japokuwa tu ni muziki.
Maneno ya kanga.
Unaona bwana, kuna maneno ukisikia maneno kuntu. Ndio ukisikia nyimbo ina hype lakini isikia maneno ndani maneno kuntu. Kenya kuna kipindi nyimbo ya kwangu ilihit. Unajua watu hawajui maneno nasemaga aje. Sema tuseme. Watu hawajuagi nyimbo katikati nasemaga vitu gani.
Ehe.
Ila Mtanzania atakwambia mwanzo mpaka mwisho sababu anajua kwamba pale ina maana hii na maana na hii.
Kweli. Atakwambia maneno.
See, it's not about kujua Kiswahili, yani ni sana sana ni ile kwa mtu kuwa anataka kujua anasema nini. Nini ambacho kina kwenye nyimbo Watanzania baadhi ya Agosto na nyimbo sababu ina hype ama iko slow ama ya mapenzi ama nini. Mara nyingi wameweza kusikiza sense. Ndio maana wanasema Tanzania lazima kwanza ujue kuandika vizuri, lazima pia ujue kuimba vizuri, alafu lazima pia uweze kuexpress feeling katika hiyo nyimbo. Kuna vitu vingi sana.
Alright. Sasa.